Hapo sawa, mambo swafi. Leo ndio ile siku. Kama kawa, show ni Juu ya Game. Majina ni Abid Pararo.
Yes, burdan is burdan wadau, karibuni tena ndani ya show bomba, show ambayo inakupa burudani katika ulimwengu wa kandanda. Show ni Juu ya Game. Kama kawa, Eric Cantona in the house, twende nalo.
Friday Night Football inaanza sahii. Ndio hiyo sasa. Eriko, hey, leo nina raha mbaya sana mazee.
Yes. Kwa nini mwanzo? Tuambie, tubule siri.
Hapo chini, hapo chini.
Yes.
Hapo chini kuna kitu.
Kuna mazuri hapo hivyo, au sio?
Kuna mazuri ehe.
Mazee, kuna QR code tumewekea hapo hivyo. Ukiscan tu hivi na kupeleka moja kwa moja ndani ya tushinde.com. Tushinde.com unapata product inaitwa Tushinde Corner manze. Ukiingia hapo mazuri ni kibao. Free bet ziko hapo hivyo kibao, daily challenges ziko hapo hivyo kibao. Kuna points hapo unapata, au sio?
Hey, mazee John no.
Boost bonus ziko hapo manze, utaenjoy manze.
Na utaenjoy na above all, ukiingia hapo na ufanye mambo, jua pia pale nje unafanya nini?
Yes. Utafanya mambo pia kabisa.
Fanya mambo unasaidia wasee na pia ndio mnatupa nguvu ya siku hapa.
Kabisa.
Every Friday Triple P show ikiitwa nini? Juu ya Game.
Juu Game kabisa.
Eriko, tunaanzia wapi?
Yes. Manze. Tumepata mshindi wa AFCON 2026, au sio?
Mshindi wa Afrika.
Nilikwambia lazima itakuwa hii rangi nyeusi. Mwarabu simtambui mimi.
Mzee Jenya.
Mwarabu haezani bana.
Hii ni mara ya pili umenichapa kwa Mwarabu.
Mwarabu haezani.
Mwarabu mara ya kwanza nilisema jo Mwarabu anapiga Harambee Stars.
Kabisa. Tukamnyorosha.
Harambee Stars ikachapa Mwarabu. Huyo huyo Mwarabu kasema jo yeye ndiye anaweza be akiwa nyumbani.
Yes. Akiwa nyumbani. Senegal ikafanya mambo.
Senegal ikafanya mambo pale wakiwa na leadership ya Sadio Mane.
Kabisa kabisa.
Hii ni mara ya pili Sadio amebeba, au sio?
Mara ya pili na ni ya mwisho. Niliona interview yake pale amesema ana retire.
Lakini mio kitu jo kuna vile kidogo siamini.
Kwa nini?
Unajua next year wako hapa mtaani Kenya sasa.
Wanakuwa hapa nyumbani.
East Africa ya Kenya, Tanzania na Uganda, au sio?
Kabisa. Inaitwa Pamoja.
Una pamoja ehe.
Yes.
Unaona Sadio ataka mtaani na one year, one year peke yake.
Sadio ameshaamua. So hiyo ilikuwa AFCON yake ya mwisho. So Kenya anangojea pia ni hiyo World Cup. Ndio sasa mali afunge chapter sasa, yeye anafunga chapter.
World Cup. Hii mwaka bado.
Na pia ameimaliza vizuri.
Kabisa.
Yeye ndo alikuwa the player of the tournament. Unaona? Kwa hiyo ameimaliza vizuri, amelead Senegal vizuri. Na by the way, kulikuwa na a lot of drama katika hiyo finali bana.
Mazee jo, drama ilikuwa pale ni noma jo, niona jo.
Noma noma.
Kuna time maplayer wa Senegal waliamua mzee tunatoka grao.
Issue ilikuwa hivi. 90 plus 4 minutes hapo. Dakika 9 zilionge?
Niliongeza.
90 plus 4 Senegal alipiga bao, lakini ilikataliwa juu alisema jamaa anaitwa nani, ilikuwa saa alipusha Hakimi.
Ehe.
But ile haikuwa push. Unaona? Hiyo ilikuwa tu ugali kiasi. Unaona? So hiyo bao ilikataliwa juu hiyo foul. So unajua hiyo hasira, unaona? Frustration
Ikaanzia hapo.
ikaanzia hapo. 90 plus 8, 4 minutes later Morocco kapatiwa pena.
Na hiyo ni dakika ya mwisho, au sio?
Mwisho mwisho zilikuwa 90 plus, iliongezwa dakika 9. So hiyo 90 plus 8.
90 plus 8, ehe.
Yeah. Morocco ikapatwa pena. Sasa hiyo ikaleta shida zaidi. Unaona? So VAR iliangaliwa, okay, kulikuwa na push but ilikuwa kidogo. Unaona? Diaz kuna venye alisukumwa nyuma hivi, but una feel yani ilikuwa weak.
Ilikuwa weak, yani alienda down easily, au sio?
Yeah. Easily kabisa kabisa kabisa, unaona? So venye pena ilipatiwanwa hivi, vurugu ikaanza pale. Unaona manager wa Senegal anaitwa Pape Thiaw. Anaanza kuambia wachezaji wake watoke kwa kiwanja.
Ehe.
So wachezaji walitoka wakaenda di dressing room.
Morocco akabaki solo.
Morocco akabaki solo pale. Unaona? Ilikuwa noma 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 sana. Hapo sasa tukaona leadership ya Mane by the way. Mane akaanza kuongea ongea hapo hivyo na maplayer. Mwambia mazee rudini rudini. Unaona? Kakimbia kule dressing room pale, kaambia wasee rudini bana, tuendelee game, au sio? Jamaa akarudi. Pena ikapigwa, lakini hii pena ai, hii pena ilikuwa mbovu. Sijaona paneka mbovu kama hii.
Penaka. Penaka.
Sijaiona penaka mbovu kama hii. But pia tumeona pia kuna tetesi zinasemaje Parara.
Tetesi hapa zinasema aliuza hiyo pena intentionally. Na the only way unaweza uza pena ni kupeana pena.
Yes. Kupeana.
Kupeana pena kaka hiyo. Kwa sababu unajua unaweza sema nipige weak side ya right ama side ya left, ibaki kipa amezoba kidogo ingie.
Kabisa. Yes. Ingie.
Ikiingia itahesabiwa.
Yes.
But penaka waga ni utaichip.
Utaichip, yeah.
Mendy aliiona.
Kabisa, ilikuwa the easiest.
Na ni Diaz alikuwa anapigiwa pena, si ndio?
Diaz alipiga penalty.
Diaz tumemwona ule ni player hatari.
Noma sana. Huyo ni top class player.
Top class player, na ile pena definitely angeifunga.
Ile angeifunga.
Pena ya last minute, Finali, pena Ukifunga game inaisha.
Being na pia ni fine. Ukifunga hivi mnashinda. Yes.
Na mnakuwa crowned African champions.
Yes.
Hiyo tetesi ni ukweli. Wanasema jo kuna vile walisikizana wakasema we uza hii pena. Na pia somehow Senegal pia waliambiwa.
Waliambiwa Uliona reaction ya players wa Senegal?
Hii pena itauzwa. Hawaku celebrate.
Hawaku celebrate kabisa hiyo venye Mendy alishika hiyo pena.
Na pia reaction ya Diaz pale, unajua sio na msee akiuza pena. A good example, tuwarudishe nyuma kidogo, finali ya 2008.
Yes.
Manchester United na Chelsea. John Terry akiuza ile pena.
Kabisa.
Hadi wa leo John Terry hajasahau.
Kabisa kabisa.
John Terry alilia pale mbaya sana. So hii hapa inaonyesha clean.
Yes.
Ilikuwa ni tuweke hii kitu kwenye fair game, isiharibu jina ya Afrika.
Yes.
So uza hii pena, ball iishe, wasa ingie extra, pige 30 minutes clean.
Clean. Au sio?
Kabisa.
Yeah, manze. So tukaenda extra time, kijana anaitwa Pape Gueye alipiga bao moja hatari sana pale.
Bao tamu.
Hiyo attack ikianzishwa na Mane. Sadio Mane alianzisha hiyo attack, aliwin ball. Kisonga mbele kiasi, piga kisigino, jamaa kachukua, kapiga assist hapo hivyo.
Kesabika.
Kahesabika. Pape Gueye alipiga bao la ushindi.
Morocco wakatafunwa. Kama kawa Eriko alisema rangi nyeusi itaenda nayo.
Kabisa bana. Mimi
Alikubali hii beti yangu imechomeka.
Naaminia manze. Brahim Diaz pia tumemtaja, kumbuka yeye ndio alishinda the Golden Boot. Alifunga 5 goals kwa hiyo tournament ya.
Bao 5.
So yeye ndio alipata hiyo Golden Boot.
Hapo pia amejiweka kwa map. Amejiweka kwa map noma sana.
Kabisa.
Ma scouts wanamtazama au sio?
Alafu pia venye hakuna limited chances pale Real Madrid, unaona? Ni ngumu sana yeye kuanza game.
Kweli, kweli.
Unaona? So ni player mzuri, ni player mzuri sana sana sana. Na najua hii summer matimu kubwa zitamng'ang'ania.
Watu watakuja, Watu watakuja kubisha hodi.
Kwanza after World Cup. World Cup pia najua atafanya mambo.
Despite hiyo limited games hapo Real, World Cup nao unajua pale ni first 11.
Yeah, first 11 kabisa.
Si ndio?
Na lazima atafanya mambo.
Lazima atafanya mambo. Game ya kwanza nani wanaweza nani kwanza?
Wanafungua against Brazil manze.
Yeah, game ngumu.
Game ngumu sana.
Game ngumu kweli.
Game ngumu sana. Lakini watasumbua.
Watasumbua. Alafu unajua pia hizo ndio game pia zobeba player mdeadly.
Yes, kabisa, kabisa.
Juu ile ni game jo uking'ara umeng'ara ukweli.
Kabisa manze.
Tunaenda wapi?
Turudi nyumbani. Leopards ataka kuachilia. Gor Mahia pia huku pia naye anang'ang'ana kisabuni.
Wote walishinda?
Wote walishinda. Acha tucheki results zenye zilikuwa. Shabana ilipiga Sofapaka 1-0. Bandari ikapiga Tusker 2-1.
Tusker amerudi chini.
Tusker amerudi chini yani.
Tusker amerudi chini. Unajua Tusker alikuwa mtaani?
Alikuwa mtaani. Kabisa. Leopards akapiga APS Bomet 2-1. Murang'a Seal akapiga Bidco 2-1. Kakamega Homeboys akapiga Kariobangi Sharks 2-0. Gor Mahia ikapiga Mara Sugar 3-0.
Kwa hapo kwa Gor na FC unajua tuliongelea, tulisema hizo game zao ni mboga watapita.
Tulisema hizo ni mboga.
Tulisema hizo ni mboga watapita. Na wamepita au sio?
Kabisa, kabisa. Wamepita.
Hapo sawa.
Na wanaendelea kuwakilisha. Ukiangalia table venye inakaa, naona wametie saa hizi.
Wametie.
Gor wako namba 1 pale, 33 points. Mabao ndo wako na mingi, wana 14 goal difference. Leopards namba 2, 33 points, wameshindwa na bao 3. So hao wako na 11 goal difference. So wameachana tu kwa mabao.
Kwa mabao.
Lakini pia Gor wako na one game in hand.
One game.
Yeah, one game in hand. Namba 3 Kakamega Homeboys 27 points. Mcheki gap ishaanza kufunguka.
Ishaanza kufunguka kabisa.
Hizo tayari ni 6 points. Hao sasa wameacha namba 3.
Unajua the moment tumeingia second half.
Yes.
Second half ndio sasa sema jo ni nani watamaliza huko na nani watamaliza Kwa sababu hapo ndio sasa wasi wachana.
chini. Kabisa kabisa. Na inaonekana round hii itakuwa hivi. Farasi ni wawili hapo.
Farasi ni wawili itaenda hadi mwisho.
Na ni mashemeji.
Itaenda hadi mwisho.
Itakuwa noma sana.
Haitakuwa ni noma.
Namba 4 Shabana 27 points. 5 bora Murang'a Seal anafunga 24 points. Ukiangalia chini Kariobangi Sharks bana ni kama tena amerudi tena chini. Namba 18 hapo kuna 13 points. Sofapaka anamfuata 14 points. APS Bomet anafuata kwa bottom 3 ikiwa na 14 points pia.
APS Bomet ni kama msipojichunga kidogo ni kama mtarudi mahali mlitoka. Au sio?
Hii Itakuwa noma, itakuwa noma. Lazima wang'ang'ane hapa hivi.
J-Sharks nao pia hapo chini wameshindwa kutoka.
Yes.
Tukiongelea hapa week in week out, wana need jo kwanza kuchukua points.
Yes. Kabisa.
Ikiendelea hivi pia wataenda.
Itakuwa noma sana.
Kweli kabisa. Lakini pale juu Gor na FC inatukumbusha them days.
Itakuwa exciting sana.
Very exciting. The last time uliona Gor na FC jo akipelekana hivi ilikuwa ni lini?
Wakipeleka kitambo kitambo.
Na ndio pia sasa kwa hivi ni juu ilikuwa ni last week kama last week but one FC walipiga Gor.
Oh yeah, 2 weeks ago.
Si FC walipiga Gor 2 weeks ago, sio?
Yes.
FC walipiga Gor na sasa wametie.
Yeah. Sasa wametai sasa. Yeah.
Yaani inamaanisha hiyo ushindi ndio imefanya jo sasa wamefanya nini?
Yeah, wametai kabisa.
Sasa wametie. Mzee, hii ni hadi mwisho.
Ah, hii itakuwa noma sana.
Na hapa hapa juu ya game tutakuwa tunawapea hizo, yani hii tena nyinyi hadi mwisho.
Uhondo wote kabisa manze.
Unajua bado hawajapata na return.
Ah, return bado. Return itakuwa noma sana.
Return itakuwa ni mauano.
Huenda return ikakuwa decider.
Decider kabisa. Juu usisahau wenye shemeji hakunaga homa mawe.
Kabisa.
Pale jo zote zote zi wapi?
Hapa hapa, ndio?
Hapa hapa, au sio?
Eh, hapa hapa Nairobi, au sio?
Sawa waga tu difference tu gani mwenye ata collect do mob.
Yes.
Sema 2 weeks ago ilikuwa ni FC ndio alikaribisha Gor au ndio alikula do.
Leopards. Kano alikula do ya.
Sasa hii kama ni Gor, Gor ndo atakula do. But in terms of fan base, mzee waga ni ile ile. So jo hakunaga homa mawe, au sio?
Kabisa manze.
Jamaa, tuko na nyinyi hapa kwa hapa kwa Purchase Report, au sio?
Kabisa bana.
Kabla twende Eriko, tuwakumbushe hiyo kitu fulani hapo chini.
Yes. Hapo hivyo kuna QR code tumewekea hapo hivyo. Hapo kuna mazuri sana. Scan hiyo kitu itakupeleka moja kwa moja tushinde.com, au sio Pararo?
Hapo sawa.
Kanda tushinde.com tuko na product moja safi tumewekea hapo hivyo, inaitwa Tushinde Corner.
Na kwa hiyo Tushinde Kona Eriko, msee jo anaweza ingia aweke picha yake, jipige picha pale hivyo.
Kabisa.
Alafu jo pia nakwambia jina yako hapo hapo. Au sio?
Kabisa kabisa. Unapiga profile yako fiti, picha unaweka jina yako, au sio?
Ndio hiyo sasa.
Na hapo pia magames ziko kibao. Tuko na top 30 games. Hizi ni zile popular games zenye zinachezwa kwa tushinde.com.
Tushinde.com.
Kabisa, ni game safi safi.
Na kwenye free games.
Free bets kibao pale vile. Challenges, daily challenges. Kuna daily challenges zenye ukicheza unapatwa free.
Free bets.
Kuna points pia pale vile unapatiwa na kuna boost bonus pia pale vile unapatiwa. Yaani pale vile mambo ni safi kabisa.
Jamaa, ingia Tushinde Kona uone mambo.
Yes. Kabisa.
Kabla uingie hapo lazima uwe nini? Uwe 18 and above.
Kabisa.
Na kama kawa si usema, bet responsibly ni kucheza safe, kucheza smart.
Kabisa.
Au sio?
Ushasema.
Hapo sawa. Tuendelee Rico.
Kiendelea manze. Twende pande za transfers kule majuu, au sio?
Hapo sawa.
Kiingia pale Manchester, naona Manchester City licha ya kunyoroshwa.
Wamemleta mganani ana, eh?
Okay. Acha hisi. Unajua defense yao iko weak kiasi saa hizi.
Kweli.
Na unaona wamechangamka. Kuna boy anaitwa Guehi kutoka pale Crystal Palace, ndio?
Captain wa Crystal Palace.
Captain wa Crystal Palace. Kijana mzuri sana, defender mzuri mzuri sana yule bwana.
Noma sana, noma sana.
Naona City tayari washamalizana naye. Yaani tayari asha join City.
Confirmed.
Confirmed tayari.
Tukimwongelea huyo Guehi, huyo msee yani jo 11th hour.
Linyoa tu kidogo.
Ilinyoa kijana kwenda wapi?
Kwa anaenda Live manze. Lakini Live walichemsha upande wao, hawakuweka nguvu ya kutosha. Juu ilikuwa ni waweke nguvu, Crystal Palace ingekubali.
Kidogo tuseme tu nda disagree na story ya Liverpool kuweka nguvu.
Okay.
Cause huko kocha wa Crystal Palace aitwaje?
Oliver Glasner.
Oliver Glasner, si unajua anatoka Palace?
Yeah, kabisa.
Though bado si official, si ndio?
Yeah, bado okay, amesema end of season ataenda.
Lakini end of anasema ana quit.
Yes.
Lakini pia kuna vile sidhani kama Crystal Palace watangoja.
Kweli.
Wanaweza mwachilia, sio?
Yeah, wanaweza mwachilia.
Oliver Glasner ameteta sana.
Yeah, amelia.
Press conference yake ya mwisho amesema Crystal Palace, hierarchy ya Crystal Palace imebetray ma players na pia yeye mwenyewe.
Amelia. Kweli kweli.
Akasema kwanza number one, utaachiliaje captain wa team a day before a game?
Before a game. Yes.
Na Crystal Palace wamejibu, hierarchy wamejibu, wamesema tulikufanyia kitu everything ulikuwa unataka. Tulistop transfer ya Guehi to Liverpool because wewe ndio ulise.
Ulisema.
Kwa hivyo si ati Liverpool wako kwa nguvu. Transfer ilikuwa imeingiana.
Okay.
But sasa coach Oliver Glasner alisema nini? Sitaki Guehi aende.
And
Na Crystal Palace wakafanya nini?
ukashikilia.
Wakashikilia, wakacancel hiyo in the 11th hour.
Okay.
So walikuwa wanasema sahihi Guehi akibaki anatoka for free.
Yes. Okay.
At least wacha wapate kitu tu kidogo. Yaani wanasema tu ile common sense.
Kitu kidogo.
25 million huwezi okota. So hii 25 million wacha tufanye nini?
Tuichukue.
Wacha tuichukue.
Kweli.
Though unajua as ule ni leader wa team na ni defender mzuri sana.
Yeah, defender mzuri sana yule bana.
Oliver Glasner alikuwa na radhi wa lose 25 but wamalize season vizuri.
Kweli.
Because sahi as it stands Crystal Palace wameenda 10 games without a win.
Without a win.
Na hii ni Crystal Palace yenye jo imekuwa ikichafua watu.
No, no.
Imekuwa ikichafua watu kabisa. So unaona tume lose player alafu sasa tukienda relegation.
Yes.
So nani ame lose? Kwenda relegation ama tubaki no player tulizio 25 na tubaki Premier League.
Tubaki Premier.
Tukishabaki sasa from hapo sasa to rebuild in the summer.
Okay.
Which means na support coach. Juu unaona sawa wacha tulose 25 but to survive than tuchukue 25 na tukose kusurvive.
To survive. Yes. Kweli kweli.
Wewe unasemaje?
Ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe. Joto ukiangalia hii last game wakipigwa, walichapwa na Leeds nadhani. Sijui ilikuwa 2-1 ama ngapi?
Hey, na Leeds ni timu hizi chapa Palace.
Haiwezi, haiwezi, haiwezi. Juu ukiangalia hiyo position ya Guehi, penye Guehi anacheza. Ukiangalia mwenye alicheza hapo hivyo ni Lama. Lama ni midfielder. Unaona? So alicheza out of position.
Out of position.
Unajua hakuishikilia hiyo position vizuri.
Aliumia. Kweli kabisa.
Unaona? So manze, mimi nakubaliana na manager hapo hivyo.
Kweli kabisa.
Yes. Tukiendelea Pararo, kuna huyu boy anaitwa Alexander Zinchenko. Unajua alikuwa Arsenal. Ametoka Arsenal, ameelekea pande za Netherlands kule Ajax, ameingia Ajax pale.
Zinchenko ni huyu wa Ukraine.
Yes, huyo
Ule left back ule. Ni left back ama ni right?
Ni left back, left back.
Left back, eh.
Yeah.
Hey, sijamuona Arsenal for long sana.
Unajua Arsenal sasa hii timu iko ngangari pale.
Iko ngangari kweli kweli.
So lazima ujiprove ndio uche.
Ucheze.
Na left back pale kina Nano amekuwa ameshikilia, Calafiori yuko pale, kuna huyu Skelly yuko pale. Unaona? Kuna option mingi pale sana.
Kweli kweli.
So jamani kama ali fall out of favor, imebidi aende kule pande za Ajax, aende ajitetee manze.
Ajax si timu mbaya for player anataka kujirudisha.
Kweli. Kabisa. Tuingie London, naona Chelsea hapa hivi wame personal terms agreed.
Huyu defender.
Kuna huyu defender anaitwa Jeremy Jacquet.
Huyu anatoka France au sio?
Anatoka huko pande za France huko.
Washakubaliana eh?
Tayari agreed. Okay, personal terms inamaanisha pande ya club na player.
Player hiyo iko sawa.
So hapo sasa club to club sasa.
So bado sasa Fee ya player sasa.
Yeah, najua hapa itakuwa ngumu kwa Chelsea.
Uli player Uli player wa Liam ama alikuwa ni player wa Maresca?
Wana mwagado. Nadhani huyu ni wa Liam. Juu Liam ametoka France.
Kwa hivyo Liam ndiye
Unaona?
Oh.
Na ni among the talents yenye amekuwa akiona wakidevelop.
Amesaini haraka sana.
Kabisa. Alafu pia unajua defense ya Chelsea pia iko weak.
Kweli kweli kweli.
So reinforcements zitasaidia.
Kweli kweli.
Acha walete tuone kama tasaidika pale.
Hapo sawa. Na kidogo niliona Tottenham pia kuna walienda Atletico kule, kuna kijana ameleta.
Kweli kweli kweli.
Former Chelsea player.
Former Chelsea player.
Yes.
Na pia alikuwa former Crystal Palace Loanee.
Palace, on loan. Na ni kijana alikuwa hata Crystal Palace walikuwa wameoffer kumnunua. Chelsea akakataa.
Chelsea akakataa.
Ndio baadaye akaenda Atletico Madrid.
Kabisa kabisa. Huyo ni player mzuri, pia atasaidia sana Tote, au sio?
Atasaidia Tote though Tote. Tote. Mimi napenda Tote.
Tote ni noma.
Kwanza hii ya mwisho hii ya West Ham kwa chapa wakiwa mtaani haikuwa imekia sense hata kidogo.
Kweli kweli kweli.
Tote, mimi napenda Tote. Juu Tote ukiangalia squad yao si mbaya.
Squad iko manze. Sasa sijui ni kugel ama ni venye pia manager ni mpya, so kuna hiyo Hiyo transition, unaona?
Hiyo transition.
So juu manager anasema yeye apatwe Apatwe time atatengeneza squad strong pale.
Apewe time.
So ni up to hierarchy ya Tote.
Kweli.
Sasa tuone kama watakuwa patient ama watakuwa impatient.
Wacha tuone because kuna hii ripoti ya Amorim tulikuwa tumejam nayo mbaya sana. Tulikuwa tumejam na Amorim, yani jo mtachiliaje Amorim? Huu ni future.
Kweli kweli.
Mimi nime take back my words. Mimi nasema hierarchy mulifanya kazi mzuri. Because kenye niliona weekend, the only time niliona ni 13 years ago under Sir Alex Ferguson. Manchester United ilicheza game moja. Only Ferguson ndiye alikuwa anaita. Hadi wewe uliona nini? Ferguson hadi alikuwa na club. Unaona kulikuwa pale na kamera.
Kweli?
Eh?
Kweli.
Yaani jo, hii ilikuwa ni Manchester United ya Ferguson.
Kweli.
Manchester United ilishinda big games, lakini Manchester United ili outplay Man City kutoka mwanzo hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Alafu sasa kitu pia ikanibamba the most nayo game ni each and every player ni kama alikuwa anacheza his best position. Ukienda defense pale Maguire, Martinez, the Butcher.
Ukiingia pale mid, Kobbie Mainoo, kijana ambaye hadi jo brother yake alivaa t-shirt akasema "Free Kobbie Mainoo." Hadi si wenyewe tukasema, "Ah, mzee Mainoo, wewe ni player mzuri, lakini pale jo una namba." Wenyewe jo. Sisi ukosea.
Mimi natofautiana na wewe.
Ah, sisi ukosea.
Hapo upande hapo kwa Amorim natofautiana na wewe. Nitakwambia haikuwa a good decision. Kwa nini? Amorim alikuwa anaweka structure kutoka chini. Unaona? Kuna values alikuwa na instill hapo kwa hiyo timu. Na tayari ilikuwa ishaanza kuingia.
Ilikuwa ishaanza kuingia.
Kenye ilikuwa ina lack tu ni maplayer, ndo Amorim hakuwa na the right players kucheza hiyo system yake.
Hiyo system, ehe.
Unaona? Juu hebu unataka kuniambia tu training tu na Carrick amekuwa nazo. Hadi tayari maplayer washaingia. Ile ni quick fix enye ambayo nitakukumbusha tena Ole.
Ole. Ah.
Ole aliingia hivi
Sema sema, alafu mimi nikwambie.
alipiga streak ya ngapi?
Alipiga, ilikuwa ni ndefu.
How many wins?
Ilikuwa ndefu, alienda karibu 10.
Karibu 10, si ndio? Nini ili happen baadaye?
Sasa hata niseme difference ya Ole na Carrick, which hata bado unaona Ole na Carrick walitoa interview.
Yes. Ndio. Okay.
Unaona?
Yes.
Na Ole ndiye alikuwa favorite kupata hiyo job.
Okay.
But kwa hizo interview mbili kuna kitu aliona kwa Carrick.
Yes.
Unaona? Ile kenye Carrick aliongelea.
Yes.
Carrick akachapa nani? Ole.
Nikwambie nini ili happen?
Sasa ehe.
Ole alikuwa a bit selfish kidogo. Ole alisema nikiachieve Champions League football, hiyo akimaliza top 4. Unaona? Akimaliza top, aliweka conditions. Akimaliza top 4,
Permanent.
nipatieni kazi permanent na tuandikishane chini. Unaona? Na hiyo ni kitu hawa sasa walikuwa Carrick naye alienda pale tu just for experience.
Hawataki.
Alikuwa anataka hiyo experience. Unaona? Yeye hakuweka conditions zozote.
Kweli kweli.
Unaona? Jule experience itakuja imsaidie later kwa career yake.
Kweli kabisa.
Lakini Ole alisema, mazee, nikimaliza top 4 mimi nataka mnipatie kazi mnipatie kazi permanent na tuandikishane chini kabisa kabisa.
Pale permanent. Haya, wacha nikupatie history ya Carrick.
Hiyo ilikuwa noma.
Hii najua hata maybe mafans hawana habari.
Ehe.
Eh? Michael Carrick, former Manchester United player, alikuwa signed from Tottenham in 2006 na Sir Alex Ferguson, eh?
Yes. Yes.
Hiyo wakati ile alisainiwa for 14 million. Carrick alikuwa midfield, alireplace Roy Keane.
Yeah.
Roy Keane alikuwa ametoka, so Carrick ndiye akabaiwa mreplace.
Okay. From the place.
Carrick alikuwa ni jina moja hata ijulikani vile. Average player.
Kabisa.
But Sir Alex Ferguson aligo down kwa history akisema Michael Carrick is the best central midfielder in English football. Unaona?
Okay.
Thierry Henry, tunamtambua Thierry Henry, alikuja akasema Carrick ndio the most underrated player na utajua importance ya Carrick saa zile ayuko kwa game.
Namtambua kabisa. Yes. Kweli kweli.
Carrick alicheza na the best of the best. Wenye walikuwa natajwa pale akina Ronaldo, akina Tevez, Berbatov, Rooney.
Rooney.
Yani wako hivi. So zile ndio jina zinata.
Inatajwa eh.
But Carrick akiwa pale katikati ndiye alikuwa na control nini?
Mid
Ana control mid na ana control game.
tempo ya game.
Tempo ya game. Na Carrick alikuwa, najua pia unakumbuka hiyo, alikuwa na one of the best passes. Alikuwa ni pasa mmoja noma sana.
Kabisa. Alikuwa na pasi safi sana.
Unapata?
Kumbuka nakumbuka.
Tukuja kwa coaching career, amekuwa under Mourinho coaching, si ndio?
Yes. Kwa kweli.
Akakuja kwa under Ole coaching, si ndio?
Alianza na Ole ama na Mourinho?
Alianza na Mourinho.
Okay.
Ndio sasa venye Ole alifutwa akacheza zile last game zake.
Yeah. Kashikilia zile game.
Na Carrick unajua pia hizo game zote tatu hakulose hata moja. Alidraw moja, akashinda mbili.
Okay.
Akachapa Villarreal kwa Champions League na akachapa hii Arsenal yenye tutapata nao nini?
Naenda kukutana nayo tena Sunday hapo.
Super Sunday.
Kabisa.
Super Sunday. Arteta najua jo unatetemeka tu. Mnatamani Amorim. Mnatamani Amorim. Amorim ameenda mzee. Sasa tukiwa hapo Eriko.
Yes. Yeah.
Carrick, mimi nasema kulearn under the leadership of Sir Alex Ferguson number 1. Akakuja akalearn under Mourinho, mzee mmoja strict mbaya sana. Mourinho alikana Mourinho game mob sana as a coach.
Okay.
Akakuja kuwa Ole. Ole sasa najua Ole alikuwa ule togetherness. Ndio Ole unajua alikuwa ni mpole. So ile togetherness, yani ile they feel good factor.
Factor.
Unaona? Ndiye akatoka. Na usisahau haikuwa ati ile Ten Hag alikuja, Carrick akaambiwa sasa enda. Unakumbuka kama venye Amorim alikuja, ikakuwa jo Amorim anakuja na watu wake.
Yeah.
Ten Hag alikuja but walikuwa wanataka Carrick abaki.
Endelee.
But Carrick akasema pia yeye anataka kujiprove sasa kama hiyo mambo ya namba 2 hataki ama kukua tu coaching role.
Yeah.
Akina Middlesbrough. Middlesbrough sio na kitu alifanya.
Alisumbua sumbua karibu wapandishwe, si ndio?
Karibu apandishwe aingie Premier League.
Karibu wako promoted.
Alafu unajua pia sasa ile kuna kitu wanasema hapa, Carrick alifutwa job, alimaliza namba 10. Kitu wanasahau ni Carrick alitengeneza maplayer wawili wazuri sana. Kwanza number 1, huyo striker kwa history ya Boro Middlesbrough. Hakuna striker ashaipiga 29 goals.
Aitwa Akpom.
Akpom. Alafu sasa tena kuna mwingine.
Okay.
Ama player through Carrick Middlesbrough walimake do mbaya sana.
Yeah.
Kwa zote wawili waliuzwa.
Okay.
Sasa ile kuuzwa replacement haikukuja, haikuja fiti.
Fiti.
Unaona? Na bado despite kumaliza number 10 alitoka Middlesbrough.
Yes.
Middlesbrough ndio ilikuwa na the best attacking football kwa championship. Best attacking na mmemaliza namba ngapi?
Number 10.
Number 10.
Okay.
Hierarchy narudia. Mlifanya kazi mzuri.
But ufeel kutoka a point where mnacheza playoffs, unaona? Ambayo yani mnachungulia Premier League hivi, mnachungulia promotion. Hadi mnaenda mnamaliza number 10 the following season. Hauoni hapa hakuna consistency.
Si ati mambo na
Hauoni consistency in lack up.
player umelose player amepiga 29 goals.
Player aliluziwa last season wakimaliza 10th. Si ile time kumbuka wali retain hao player.
Hawakuretain wote.
But huyo striker alikuwa retained, ndio maana alifunga 29 goals the following season.
Hawakuretain. Ehe.
Unaona? Bado kwa hivyo bado ile attack yake bado ilikuwa the strong team yenye alikuwa nayo hiyo time kucheza playoffs walikuwa bado. Nini ili happen the following season wakimaliza 10th? Kumbuka mafans na owners wa Middlesbrough walitarajia kwamba tumehata kidogo tu kuwa promoted.
So hii season sasa.
So following season no excuses, no excuses.
No excuses.
Juu wale best 3 ambao walitushinda walipandi
Walimpea players. Walimpea players.
players walipewa. Niko very sure players walikuwa.
Una Carrick ananipatia example ya nani? Ananipatia example ya Kompany.
Acha nikufungulie. Nataka nikufungulie saa hizi Middlesbrough wako namba ngapi? Sawa?
Sasa hiyo najua kuna namba mbili sasa hii.
Na sasa nini?
Sasa hiyo kuna namba mbili. Sikia? Kompany, Vincent Kompany. Jamaa alienda relegation na Burnley.
Okay.
Sio?
Yes.
Relegation na Burnley.
Ndio.
Ule ni coach hatofai hata kuangalia.
Yes.
Leave alone kuthink about huo coach kama ana exist. Relegation. Sio?
Yes.
Kompany yako wapi sasa?
Kwa Bayern
Bayern Munich, sio?
kweli. But kumbuka mbona unajua hujataja the most important point.
Bayern Munich. Ngoja kwanza. Kupo ile kupromotiwa na Bayern.
Yeye ndo aliwapandi? Wewe umesema tu kuwashuki.
Ah!
Mbona usemi yeye ndo aliwapandisha?
Tuongelee kupandishwa kwanza. Ngoja. Kwanza sisi tubonge kwenda relegation.
Okay.
Coach akienda relegation, unaweza point wa coach. Coach ameenda relegation, unaweza mwa point.
Ah, inakuwa ngumu, ngumu, ngumu.
Relegation itakuwa ngumu, sio?
Ngumu.
Because number one, kama ameenda relegation alafu umwa point 2 kwa championship.
Yes.
Ah, hiyo ina make sense. But ameenda relegation alafu unampeleka kwa German Giants.
Yes. Timu kubwa.
German Giants, timu kubwa mbaya sana.
Yeah.
Timu jo hata hizi akina Real, akina Barcelona, akina Man U, akina City wakisikia watatetemeka.
Wanatemeka kweli.
Jamaa anafanya mambo huko mbaya sana, sio?
Mbaya sana.
Hiyo ndio sasa Carrick. Mimi kitu niliona na Man City ile jo, ile sikubahatisha. Ile siku alafu kenye nilipenda zaidi ni hiyo Mainoo kucheza his natural position. Jamaa alicheza, yani kulikuwa na stability fulani sijaiona Man U. Stability that City wanaweza enda a whole 90 minutes with only one attempt on target.
Yeah.
Hata si shot. Unajua kuna shot on target na attempt.
Kweli. Na attempt.
Alikuwa na attempt. Meaning hawakupiga any shot. Man City. Manchester City, the giant Manchester City.
Haaland alipigwa pingu.
Alipigwa pingu.
Nakumbuka legends wetu wawili wangapi?
Wajinga sana, wajinga sana.
Scholes na Nicky Butt. Katika tu hizi mambo zao tu za mtandao hizi, waliona wakimock Martinez.
Martinez the Butcher.
Ati huyu Haaland anambeba akimbie naye.
Hadi amrushe ndani ya net.
Anaweza mbeba.
Martinez amejibu, umeona?
Alijibu fiti sana.
Amejibu, amewambia kujeni mniambie face to face. Kujeni kwa hao yangu mniambie face to face.
Face to face.
So jo mzee ala prove mbaya sana.
Na pia aliwa prove wrong. Juu Haaland aliyeko kwa mfuko. Yaani alimchukua kama kwa mfuko yani.
Mbaya sana. Mbaya sana.
Ai, Haaland yani uliona alikuwa hajielewi, alikuwa confused.
Haaland alipotezwa.
Alikuwa confused mbaya.
Haaland alipotezwa completely. Completely. Hadi ilibidi jua apigwe jo sub 80th minute na player alikuwa Watford player, au sio?
Kweli.
Alikuwa on loan kwa Watford, au sio?
Oh, okay.
Striker, yani ni kama striker bado hajielewi.
Bado kabisa. Semenyo pia ni signing wao pia alipotezwa.
Semenyo alipotezwa. Na kuna kijana anaitwa Doku. Isipokuwa sasa tulikuwa nasikia Doku the opposite. Vile tumezoea Doku. Doku the blue. Ndio ilikuwa ni Doku the red.
Sisi sasa tuko na Dogu. Huyu ni Dogu.
Doku. Alifanya mambo, au sio?
Alifanya mambo sana.
Noma sana. Tukiendelea.
Kiendelea manze, acha tuone results zenye zilikuwa EPL. Kianza tu na hii game yenye tumeongelea tu saizi yenye ilikuwa early kick off, sio? Manchester United ilipiga Man City 2-0. Chelsea ikapiga Brentford 2-0. Kwa hivyo Liam pia alipata ushindi wake wa kwanza.
Liam alipata ushindi wa kwanza.
Yes. Leeds ikapiga Fulham 1-0. Liverpool ikadraw 1-1 na Burnley ba.
Wakiwa mtaani.
Ikiwa mtaani.
Liverpool jo.
Kulikuwa na booze, mafans waliboeka sana na hiyo result bana.
Ile utaboeka.
Ai ai ai.
Ile utaboeka juu mzee. Yaani chance ya Liverpool walikuwa na chance ya ku lock hiyo top 4. Walikuwa na chance ya kuilock kabisa.
Kabisa.
But jo wakadraw mtaani na Burnley 1-1.
Kabisa. Sunderland ikapiga Crystal Palace 2-1. Sunderland kumbuke sasa hii maplayer walirudi.
Wapi wamerudi?
Kwa hiyo mwaka moto sasa. Spurs wakapigwa 2-1 na West Ham.
Ikiwa mtaani
Yes, Nottingham Forest ikakaba Arsenal ko wakadraw 0-0.
0-0.
Wolves wanajaribu jaribu. Sasa hivi wanaona wanapata pata mapoints. Sasa hii ni game ya 4, kwa hivyo sasa hivi hawaja lose. Pia wakadraw 0-0 na Newcastle.
Wali draw against timu nzuri sana.
Timu nzuri kabisa. Alafu tukimalizia Aston Villa ikapigwa 1-0 na Everton. Umenotice nini kwa hii result?
Kenye nime notice ni top 4 watu wataki kushinda.
Kabisa.
Top 4, in fact top 4 ni timu tu mbili zilishinda, Man U na Chelsea.
Yes. Yes.
The rest wote walifanya nini?
Walidraw.
Walidraw na Villa wakaangusha.
Kweli na wengine kweli.
Wakachapwa.
So actually results zilifavor Arsenal. Arsenal wali lose point na pia namba 2 na 3 wenye walikuwa kwa nyuma yake pia wakapigwa wote wawili.
Walifavor, kweli. Wakapigwa kweli.
Kwa hivyo Arsenal waliongeza lead, ilikuwa 6, sasa hii ni 7 points.
7.
Yes. So weekend game ni kama hivi. West Ham wanamkaribisha Sunderland, Burnley versus Spurs, Fulham versus Brighton, Man City versus Wolves. Hapa nayo watajiredeem hapo.
Ile watakula mtu.
Bournemouth versus Liverpool. Hapa pia Liverpool asipochunga atapoteza point.
Hata si asipochunga hapo Liverpool anaenda kulala.
Itakuwa noma. Brentford anamkaribisha Nottingham Forest, Crystal Palace anamkaribisha Chelsea. Chelsea amepata Palace time nzuri.
Ni time mbaya. Yani kwa time mbaya kwa Palace, time nzuri kwa Chelsea.
Yeah, time nzuri kwa kabisa. Ndio hapa na feel kweli.
Hiyo atachapa mtu.
Newcastle anamkaribisha Aston Villa.
Hiyo game ni ngumu, hiyo ni noma mbaya sana.
Aston Villa hapo huenda pia kaluzi zingine.
Ile ni noma. Kabisa.
Arsenal kumkaribisha Manchester United ndani ya Emirates.
Arsenal wanakaribisha the Giants, the newborn Giants. The newborn, the reborn.
The Reborn, Reborn, eh? Reborn Manchester United.
Tuko 2026. Hii ni Manchester United ya 206, 208.
Lakini
Arsenal analala.
tulia, kuwa humble, kuwa humble.
Hapana, hapana.
Huenda Arsenal kapiga bao 3 kuendelea hapo bana.
Nakwambia. Haiwezi. Haiwezi.
Kuwa humble, tulia.
Haiwezi. Hii hakuna Emirates gani?
Njoo pale Emirates pale pia, eh?
Ferguson alikuwa anachapaga Arsenal home and away, home and away.
Huyo ni Ferguson. Huyo ni nani?
Na huyu ndio nakwambia sasa unaona Carrick ni new version ya Ferguson.
Huyo ni Ferguson. Sisemi kitu. Kimalizia Everton namkaribisha Leeds.
Hiyo pia itakuwa game moja tamu sana.
Itakuwa tamu.
Timu zote mbili zenye tuseme zinajijua, zinajiweza na zinajitambua, au sio?
Zinajitambua Kabisa man.
Hapo sawa.
So fixture iko hivyo.
Tukiwa tu hapo hapo, tunakumbusha kitu hapo chini Eriko.
Yes.
Tukiendelea.
Kabisa manze, tumewekea QR code hapo chini. Scan hapo inakupeleka moja kwa moja ndani ya tushinde.com. Na ana tushinde.com kuna product inaitwa Tushinde Corner manze. Ukiingia hapo mama yangu utafurahia mbaya sana. Yaani free bets ziko pale kibao.
Kabisa.
Challenges, kuna daily challenges hapa na pale.
Kabisa.
Unaambiwa shinda do fulani hapa kwa hii game upate hii. Unaona?
Alafu pia kuna vitu fulani una unlock pale hivyo.
Kuna vitu pia una unlock pale.
Kweli.
Unaweza spin ukiwa na points 10 kuendelea, kuna chance ya kuspin pale vile na uweze kushinda mambo ma free bets.
Hapo sawa.
Points. Yaani mazuri ni mengi pale. Siwezi maliza sasa hivi.
Azizi tajua zote.
Kabisa.
Najua jamaa mtafurahia kama mafans wa Manchester United. Au sio?
Kabisa kabisa.
Tukiwa tu hapo hapo kwa tushinde.com, kumbuka lazima uwe 18 and above.
Yes.
Na kucheza safe ndio kucheza smart. Au sio?
Kabisa.
Bet responsibly. Eriko.
Yes.
Kuna mambo mengine?
Tumemaliza manze. Tukiendelea sana tutaharibu, au sio?
Hapo sawa.
Acha tufungie hapo bana.
Acha tufungie hapo. Tupatane next week. Same place, same time.
Kabisa.
Show ikiwa Juu ya Game, sponsors wetu akiwa tushinde.com.
Kabisa.
Au si Eriko?
Safi sana.
Hapo sawa.
Adios wadau.
Ndio hiyo sasa.
Hapo ni sherehe 24/7. Register sasa hivi kwa tushinde.com. Deposit 49 bob na upate 2500 shillings welcome bonus. Na ujibambe kwa tushinde.com.